Ni siku nyingine tena kwenye Stories za Town and I go by the name Juju Dafa. Majanga jamani, akiwa bado anakabiliwa na kesi mahakamani, msanii wa Bongo Flava Muscat Abubakar maarufu kama Amber Rutty amekutwa na mazito tena baada ya sinema yake na polisi, yani ndo usipime kabisa. Chanzo makini kilichoshuhudia sinema hiyo tangu mwanzo hadi mwisho kilieleza kuwa hivi karibuni ilikuwa ni mshike mshike nguo kuchanika nyumbani kwa Amber Rutty maeneo ya Goba jijini Dar es Salaam baada ya polisi kutinga na kumbeba mzobe mzobe huku akiwa nusu utupu. Kilichoendelea ni kwamba baada ya mwanamama huyo kubebwa mzobe mzobe na polisi kwa kushirikiana na aliyekuwa mumewe Saidi Mtopali, walimtupilia kwenye gari kama mzigo na kumpeleka kituo cha polisi, huku nyuma wakiacha watu midomo wazi kutokana na jinsi walivyombeba kwa kumwacha wazi maungo yake nyeti. Na hii ndiyo video ambayo inaonyesha jinsi Amber Rutty anavyokamatwa na kubebwa na polisi, mmoja wa kiume akisaidiana na aliyekuwa mumewe Said. Baadhi ya watu wanaonekana kushangazwa na tukio hilo, waliokuwa ndani ya magari walionekana kushangazwa haswa, na kuna wengine walioliita ni swala la udhalilishaji. Gazeti letu pendwa likaona ili kuweza kupata chanzo cha tukio hilo. Chanzo hicho kuilieleza kuwa huenda ni masuala yao ya kimapenzi, lakini uhakika zaidi anaujua Amber Rutty, hivyo atafutwe aeleze. Akizungumzia sinema hiyo, Amber Rutty alikiri kukamatwa na polisi ambaye alishirikiana na aliyekuwa mumewe, hivyo kumbeba kihasarasara na kumwacha wazi maungo yake. Ni kweli nilikamatwa na kubeba hovyo huku akiniacha nusu utupu, kitu ambacho kinaniuma mpaka sasa. Kwa kweli wamenidhalilisha sana, alifunguka Amber Rutty. Amber Rutty alieleza chanzo cha hayo yote ni aliyekuwa mumewe Saidi kumshtaki kisa aliondoka na vitu vyake vya ndani ya nyumba na gari aina ya Toyota IST. Hivyo vitu nilichukua kweli na siwezi kurudisha kwa sababu ni haki yangu, maana tangu nimekuwa na Saidi kwenye ndoa hajawahi kunilipa chochote. Kwa hiyo nimejilipa mimi mwenyewe muda alionipotezea. Sivirudishi hivyo vitu, nasubiri nipeleke mahakamani, alifunguka Amber Rutty. Amber Rutty alisema baada ya kukamatwa huko alipelekwa kwenye kituo cha polisi cha Goba Mbezi jijini Dar es Salaam ambako alilala kwa usiku mmoja na kutolewa kwa dhamana. Yaani maabusu, acha kabisa, kwani kuna mateso ya ajabu huko. Usiombe ya kukute. Nimelala huko usiku mmoja tu, lakini nikaona ni kama mwaka. Ninamwomba Mungu tu anijalie haya majanga aniepuke jamani, aliongea kwa uchungu. Hata hivyo, Amber Rutty alisema kwa sasa anasubiri kupelekwa mahakamani na anaamini atapata haki, maana huko ndiko kwenye haki hasa ya wanyonge. Mwanamama huyo alisema kuwa kitendo cha kubebwa na polisi wa kiume na kuacha maungo yake nyeti nje ni udhalilishaji, hivyo ameshazungumza na mwanasheria wake, kwa hiyo siku chache zijazo atawashtaki wahusika. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, bila kusahau tovuti yetu ambayo ni www.globalpublishers.co.tz and I go by the name Juju Dafra.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi. Sahau kabisa mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni, bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.